Unajua, wakati nilisikia kuna mkutano huko Sagana, nilikuwa na hakika kwamba rais wetu atatuita sisi zote tukae chini pamoja. Hata yule mtu ambaye hana tabia mzuri, hata yule mtu ameokoka kama mimi, nilikuwa nafikiria ataturudisha kwa nyumba sisi zote. But he missed a historic opportunity to bring his family together. Hata Yesu alisema alikuja kwa sababu ya ile mbuzi moja ambayo ilikuwa imepotea. Lakini wale waganga na wachawi ambao wamemzingira wakamwambia hapana, wachana na Gachagua, hapana na Muchira, wachana na Faith Gitau, wachana na Jane Kihara, hata wachana na mbunge wako. Na unajua rais hata akihitaji pesa ni mimi nampatia. Mzingira wamemwambia sasa wale watu walikuwa Sagana ni wale wale tu. Wale wale. Hao ndio nyumba kumi ni wale. Community policing ni wale. Sagana ni wale. Sasa mnaambiana nini? Si kama kuhubiria kwaya. Sasa tumesikia kwamba huko Siaya wamepitisha. Katika county assembly ya huko wamepitisha. Na mimi naona ni kitu ya maana. Siaya ndio county ya Raila Odinga. Raila Odinga ndiye mwenye BBI. Sasa BBI imerudi nyumbani. Hapa ni ugeni kwa BBI. BBI ni ya Raila na imeanza Siaya na ni vizuri sana wamedhihirisha kwa ulimwengu ya kwamba hii BBI ni ya Raila na ako na mpango yake. Na mimi nataka kumwambia rais juu ya huyu mtu tena na tena. Huyu mtu mimi namjua kama vidole vyangu. Hata tukienda kwa vita, ameniambia amekufa, nitampiga risasi tena. Sababu alikuta nyumba yetu kama tuko na amani, tunapendana. Rais, makamu wa rais, tukiongea mambo ya maji, tukiongea mambo ya barabara, hizo mambo zote nimewahesabia, sio hii muhula yangu. Hiyo yote tulifanya wakati Uhuru na Ruto walikuwa wanafanya kazi pamoja. Makuma rĩrĩa kĩmũndũ kĩu gĩokire, ona mbia ona gĩa kũrĩa nyũmba ĩno yangu. Hakuna. Sasa hata mshahara ya serikali ndio hiyo inachelewa. Deni imepanda. Jana tuliambiwa hii serikali peke yake. Na yote ni tangu hiki mtu kiingie. Tumekopa pesa zaidi ya hiyo ya Kibaki, ya Jomo na ya Moi. Ni sababu huyu mtu Raila anaambia wewe kopa ndio tukule hii pesa. Ha? Sasa jameni, Joshua alisimamisha jua. Si mnajua hivyo? Ndio mambo iendelee. Mimi nataka kuambia Joshua, kuja ufanye kitu kwa jua, hii miezi 18 iishe haraka, tuendelee na kazi.